Na huu ni mwendelezo wa tano wa simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Nusu Siku Ndani ya Jeneza. Kama ulipitwa na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na hii ni sehemu ya tano, basi subscribe hapo chini kwenye hiyo alama nyekundu ili kila simulizi mpya inapokuja na matukio mapya uwe wa kwanza kuyaona na kuyasikia. Usipitwe na uhondo wowote ule. Yule kiumbe akaniuliza, je, una swali? Nikamjibu, nina maswali mengi sana. Akaniambia, uliza. Nikamwambia, sasa hawa ni wakina nani wenye mapembe kichwani, waliokuwa kama mazezeta, wenye kwato kama ng'ombe? Yule kiumbe akanijibu, hawa ndio wale ambao nyinyi duniani mnawaita mashetani na kuwachora vibaya. Sasa nikamuuliza, je, uhakika ni upi? Nyinyi ni wabaya au si wabaya? Kwanza kabla sija kujibu, naomba nikwambie kwamba muda umekwenda sana. Kule duniani wameanza kushughulikia jeneza lako mapema sana. Nilistuka sana kusikia habari hizo kwamba jeneza langu limeshaandaliwa kabisa kwa ajili ya mazishi. Ndani kuna maiti? Niliuliza. Akaniambia hakuna maiti, wewe upo hospitali kule mochwari. Ni hospitali gani wamenipeleka? Akaniambia Mwananyamala. Halafu huko niliko huku hakuhusiani na kule. Ina maana kule wanaendelea kuniomboleza, tena wanalia sana. Familia, jamaa na marafiki wanakulilia sana. Nilisikia uchungu. Sasa nikujibu, watoto waliozaliwa na uzao wa binadamu na malaika ndio hawa wenye maumbo ya kutisha. Kwani kuna malaika na binadamu waliozaa? Kwa sababu malaika na binadamu wanawezaje kuzaa? Yule kiumbe akaniambia, hujawahi kusoma popote pale? Nikamwambia sijawahi. Akanijibu ni hivi, kuna wakati ulimwengu wenu ulikuwa na wanawake warembo sana. Yani dunia ilikuwa na wanawake warembo sana. Siku moja malaika walishuka wakawaona bwana hao wanawake warembo, wakawaingilia wale wanawake kimwili, wakalala nao, wakafanya nao mapenzi, na wanawake hao wakapata mimba na kuzaa. Wale watoto kwa wakati ule walikuwa na maumbo fulani hivi, wengi walikuwa warefu wakubwa sana, wana maumbo ya kutisha. Wakati wa gharika la Nuhu, wale malaika walitaka kurudi kwa Mungu, lakini walishindwa, wakaishia kusikojulikana. Hao vizazi vyao vya sasa, vizazi vyao sasa ndivyo hivi hapa. Na malaika wanawake waliondoka na watoto wao waliowazaa na wanaume wa duniani. Hakuna malaika wanawake. Aliposema hakuna malaika wanawake, nikasimama vizuri, nikamwangalia kwa kumkazia macho na kugundua kuwa yule kiumbe hakuwa anajua mambo kwa undani, asingeweza kusema vile. Nikauliza, kwa nini hakuna malaika wanawake wakati sisi kule duniani mpaka matangazo na nyimbo za muziki, maboksi ya sabuni yanaandika kwamba kuna malaika wanawake? Jiulize, nyinyi binadamu mmepata wapi hizo habari kwamba kuna malaika wanawake? Nilijikanyaga mwenyewe, nikashindwa hata kujibu, nikashindwa kuthibitisha kwamba kuna malaika wanawake. Lakini nikakumbuka wimbo wa Nakupenda Malaika, ule wimbo wa Nakupenda Malaika. Wao wanamuziki mbalimbali ukiwemo uwe remix aliyeimba Harmonize, ule wimbo aliyeuimba kwenye Bongo Star Search. Haya, iko ni kilikuwa ni kionjo tu. Labda nikwambie kwamba malaika wote ni wanaume, hakuna malaika mwanamke. Kwenye vitabu vyenu huko duniani mliandika kuna malaika Gabrieli. Huyu kazi yake ilikuwa ni kupeleka habari kutoka kwa Mungu kwenda sehemu nyingine.
Kuna malaika Mikaeli, huyu ni jemedari wa vita, alikuwa akipigana na maadui wa Mungu. Umeona? Kama unamkumbuka na kama unakumbuka wakati wa Lutu, Sodoma na Gomora, malaika wa Mungu walipotumwa kwenda kwake wale wanne. Sasa hapo nilipata cha kumuuliza, sasa kama hakuna malaika mwanamke, hawa wakazi wa Sodoma na Gomora walitaka kuwaingilia wakina nani? Yule shetani akaniambia hivi, haujasoma sifa mbaya ya mji wa Sodoma na Gomora, sifa ya ulawiti, kuwaingilia wanaume kwa wanaume. Nilitingisha kichwa kukubaliana naye, kwani ni kweli nilisikia dhambi kubwa ya ule mji ilikuwa ni wanaume kuwaingilia wanaume wenzao, licha ya kuonywa mara kwa mara na viongozi wa kidini. Nilianza kumwamini yule kiumbe kwamba anajua mengi kuhusu ulimwengu na asili zake. Nikamuuliza, sasa wale malaika walioshindwa kwenda peponi walikwenda wapi? Kabla ya kunijibu, alinisahihisha kwa kusema, kwanza kabisa napenda kukuambia awali, hao malaika hawakutoka peponi bali walitoka mbinguni. Nilimshangaa sana, nikamuuliza, kwani kuna tofauti kati ya pepo na mbinguni? Akanijibu, ipo kubwa tu. Mbinguni ndiko kwenye makazi ya Mungu, peponi ni makazi ya watu wema. Yaani mbinguni ndiko kwenye makazi ya Mungu, lakini peponi ni makazi ya watu wema. Sijawahi kusikia hilo, lakini nimeamini sasa. Sikuwa na maswali mengi ya kuuliza. Nikaanza kuwaona wale viumbe wakihangaika huku na kule, wakitweta kama vile wana jasho jingi kwa kazi kubwa walioifanya. Hali zao zilikuwa ni za kutisha. Niliweza kuwaona wakitoa meno marefu kiasi cha kuweza kuzidi urefu wa mkono wa binadamu. Wengine masikio yao makubwa yalipita zaidi vichwani. Ungeweza kusema wamejifunga miamvuli vichwani mwao. Karibu wote weusi wao, yani weusi wao ulifanana sana na wajongoo, yani walikuwa weusi ti, lakini meno yao yalikuwa meupe, tena meupe sana. Niliwaona wawili wakitembea, walikuwa kama watu wanene, kwamba wanashindwa kutembea sawasawa na kutokana na unene wao, yani walikuwa wanatembea kama mazombi hivi. Baada ya hapo kiumbe alinishika mkono, yani yule shetani mdogo alinishika mkono na kunipeleka sehemu nyingine bila kuniambia ni wapi na kuna nini huko. Alinipeleka kwa haraka sana, ikabidi nimuulize, samani, huku tunaenda wapi? Yule shetani mdogo akaniambia kwamba utajua tu tukifika kwamba tunaenda wapi. Usiwe na haraka, usiwe na haraka kijana, utajua tunaenda wapi. Nilipata wasiwasi mkubwa sana wa kwamba je, napelekwa wapi sasa hivi? Je, unataka kujua Emmanuel alipelekwa wapi baada ya kutoka pale? Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii nzuri kabisa. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Winsvanlee.